Cha uzima wangu.
Na kuabudu,
Acha nikuabudu Baba.
na kuabudu,
Nimekuona ukiniponya katika maisha yangu.
wewe ni chanzo cha uzima wangu.
Nimekuona ukinionyesha
Na kuabudu, na kuabudu,
Come on.
wewe ni chanzo cha uzima wangu.
Hallelujah.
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 Oh,
Wewe ni chanzo cha uhai wangu.
hallelujah.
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 Wewe ni chanzo cha uzima wangu. Mwambie Baba unastahili.
Wastahili,
Mwambie unastahili, maana wewe ndiye chanzo cha uzima wetu.
wastahili, wewe ni chanzo cha uzima wetu.
Wewe ndio unatufanya tunaishi hivi tulivyo. Pumzi yako ni ya kwako, umetupa bure kabisa.
Wastahili,
Acha tukuabudu, maana unastahili.
wastahili,
Haleluya!
wewe ni chanzo cha uzima wetu.
Yes, sema wastahili. Mwambie Baba unastahili.
Wastahili,
Oh, amenistahilisha mimi kwa upya.
wastahili,
Oh, kwa nini nisikuabudu Baba?
wewe ni chanzo cha uzima wetu.
Baba, umekatisha uhai wangu ukanifanya niwe mzima. Ni nani kama wewe?
Wastahili,
Nimeona ukimstahilisha chumvi ya ulimwengu.
wastahili, wewe ni chanzo cha uzima wetu.
Nimeona ukimstahilisha mzee wa neema. Nimeona ukistahilisha kanisa linastawi because of you. Hata na mimi ninastawi because of you.
Hallelujah.
Oh, wastahili, wewe ni chanzo cha uhai wangu.
Hallelujah. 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 Shangilia Bwana.
Kristo alisema na sisi kwamba tumekuwa watoto wachanga kwa muda mwingi sana. Imetosha, tukue. Tukue sasa. Tutoke kwenye utoto, twende kwenye kukua. Na Kristo alienda mbali zaidi hadi akatuzungumzisha kuhusu hichi kitabu kidogo kinaitwa Biblia. Akatuambia tutoke kwenye hichi kitabu, tutoke kwenye hili box. Yaani ni kama, yani anatuzungumzisha kama mtoto ambaye amekua lakini hataki kutoka kwao. Ushaikutana na watoto kama mimi naye mdogo wangu wa kiume. Mdogo wangu wa kiume alikuwa amekua, ila hakukubali kutoka nyumbani. Kipindi hicho aling'ang'ania nyumbani, anataka akae nyumbani, lakini amekua. Siku moja tulikaa kikao, mimi, marehemu mamangu na baba, tukaongea habari yake ya kukua. Sema huyu dogo amekua, lakini huyu dogo bado anang'ang'ania nyumbani.
Hawezi kwenda akiendelea hivi, ni lazima tumtoe nyumbani. Ilikuwa ni kazi sana. Tukamtafutia chumba nje ya nyumbani na tukamtoa nyumbani. Alilalamika sana kwamba hawezi, lakini ameshakuwa. Na baadaye leo ukienda nyumbani kwake utastaajabu sana. Ni mtu ambaye amefanikiwa mno. Ni mtu ambaye ana maisha ya kimwili ya kufanikiwa kwa kiwango cha juu. Wakati mwingine hata kuna wengine wanasema yani dogo amekupiga teki mbali. Lakini kwa nini? Kwa sababu kuna mahala kuna watu waliona amekuwa. Naomba nitolee base tafadhali. Studio. Naomba nitolee base. Toa low tafadhali. Kukua. Kukua. Hata katika Kristo kuna kukua. Hata katika Kristo kuna kukua. Kukua kabisa kwa kawaida. Kuna wale vijana wangu wawili wanakaaga hapo, wako wapi? Mlete. Walienda kule, warudi. Wako kule msijui. Eli na mwenzie. Wakati wasikie maneno. Hata katika Kristo kuna kukua. Kukua kabisa. Na unaweza usikue pia katika Kristo. Katika mwili kuna kukua. Na unaweza usikue katika mwili pia. Hiyo yote inategemea nini unakula. Hiyo yote inategemea nini unakula. Ni kila nikisoma, kila nikipitia magrupu mbalimbali ya WhatsApp ambayo tunayatumia kufundishia watu. Haipiti wiki moja bila kumsikia mtu mmoja anasema, "Aise, tumelishwa matango pori sana. Tumelishwa matango pori sana." Hivi matango pori manake nini? Kwamba hayawezi kukufanya ukue au nini? Sijaelewa vizuri. Eti, Eric. Matango pori sio chakula halisi. Kwa hiyo matango pori hayaliwagi. Okay. Okay, kwa hiyo nimekuwa nakuta humo kwenye group kila wakati matango pori, matango pori. Okay, sasa leo nataka tuongelee habari ya kuangalia uwezekano wa kuacha kula matango pori. Tuangalie uwezekano wa kula chakula. Chakula kabisa ambacho kitatufanya tukue. Tutoke mahala kwenye utoto, tukue. Twende. Kwa nini nasema tutoke mahala kwenye utoto? Utoto uko hapa. Utoto uko hapa. Utoto uko. Ninapofungua hii Biblia, kila ninavyoenda mbele nahisi ninakuwa. Yaani unaona huko mwanzo, eh? Kila ninavyoifungua hii Biblia, nikimaliza mwanzo nikienda Kutoka, nikisoma, nikimaliza, yani nahisi kukua. Kwa nini? Kwa sababu naenda mbele kwenye kitabu kinaitwa Biblia. Umeona? Nitasoma hivyo, nitasoma, alafu nitafika kwenye kitabu fulani kinaitwa Malaki. Alafu nitakuwa kama vile nimekuwa kama kutoka kwenye hali ya Agano la Kale sasa naelekea kwenye Agano Jipya, nakuwa. Yani ndio akili ilivyo. Sasa nakuwa sasa. Nakuwa. Ndugu yangu Chumvi aliniambia, ulisoma kwa siku ngapi hichi kitabu? Muda mfupi sana. Na kila ulivyokuwa unasoma ulikuwa unahisi kwamba sasa ninakuwa. Sasa ndio hivyo ilivyo. Sasa wanasoma watu mpaka wanafika kitabu cha Malaki. Wakifika hapa kwenye Malaki wanahisi sasa Agano la Kale wanalijua sasa. Hello? Alafu wanapinduka wanaenda kwenye Mathayo. Wanaanza kusoma Mathayo. Wanapoanza kusoma Mathayo wanahisi au wanajiona kama sasa wanaanza kukua katika Agano Jipya. Wanaanza kujifunza habari ya Agano Jipya kwamba Yesu alizaliwa, Akazaliwa na Mariamu, akaenda akakimbia Misri, akarudi, Farao akafa na vitu kama hiyo, inaenda inaenda, Yesu akaponya huyo, akamwekea mate kwenye macho, hivyo anahisi anakuwa. Kwa nini? Kwa sababu anasoma hadithi ya Yesu. Kwa hiyo anahisi anakuwa, na mpaka anamaliza Mathayo, mpaka anamaliza Mathayo, ambayo Mathayo hii ni injili ambayo inafanana na injili zingine zote isipokuwa Yohana kidogo. Inafanana na injili zingine zote isipokuwa Yohana kidogo. Unaona? Anakuja mpaka anafika, anakuja anasoma hii Mathayo 28. Akisoma Mathayo 28 anasema Yesu akaja kwao, akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi nendeni mkawafanye mataifa. Akishafika hapo anaona yani amesoma, amejua injili. Amekuwa anajua injili, amekuwa na anaweza kuhubiri kabisa, anaweza kuwafundisha watu kabisa kwa sababu amekuwa. Na akija kusoma Marko anakuta ni vitu vile vile, na Luka ni vitu vile vile. Akija kwenye Yohana anasoma anakuta hadithi ile ile, lakini ina tofauti kidogo. Na akijitahidi sana, akija kusoma kwenye barua za Paulo anazoandikia wa Efeso wa nini, naye kila anavyomsoma Paulo anasema ametuketisha juu katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo na vitu kama hivi, anahisi anakuwa zaidi, si ndio? Anasikia kwamba anakuwa zaidi, anakuwa zaidi, anakwenda mpaka anapomaliza, mpaka mwisho anaona amemaliza kabisa. Nimesoma wa Efeso yote, nimesoma wa Kolosai, nimesoma wa Filipi, nimesoma sasa kitabu gani sijui. Yaani anahisi sasa akishamaliza hapo sasa amekuwa, amejua maandiko yote, amejua kila kitu, kwa hiyo amekuwa. Ila Roho wa Mungu alizungumza na sisi kwenye safari hii tunaenda, ananiambia waambie watoto wangu wakue sasa, watoke kwenye utoto. Ni nini nasema? Ninachosema ni hichi. Kwenye hayo yote niliyozungumza ni kweli, ni habari za Kristo, ni maneno ya Kristo, ila ni katika utoto. Ni katika utoto. Yaani vyote hivyo nilivyovisema, vyote ambavyo utavisoma, utavisikia ukitishwa katika ulimwengu wa roho, basi sasa mkiwa mmekufa pamoja na kufufuliwa pamoja na Kristo, yafikirieni juu Kristo alipo, ni sawa. Ila ukiishia hapo bado ni utoto. Ukiishia tu kufikiria alafu usijue ufikirie nini, ni utoto. Kwa hiyo Kristo ametusisitiza hilo, tukue. Tukue, tuondoke kwenye hali ya utoto, tuingie kwenye hali ya ukomavu, tuingie kwenye hali ya kutimilika katika yeye, katika utimilifu wa yeye, tufikie hapo. Anataka, yani kwa lugha rahisi, anataka tukue, tufike, tuwe yeye. Yani sio tuishie kwenye hayo makaratasi ambayo yanaitwa Biblia. No, no. Tukue sasa, tufike tuwe yeye, ambapo ukikichukua hichi kitabu ni kizuri sana, kinaweza kukuongoza kufika hapo, ila kuna mahala kwingi ukisoma unakuta inakurudisha, unarudi kuwa mtoto. Kila ukisoma unakuwa, lakini unafika mahala hichi kitabu kinakurudisha, unakuwa mtoto. Kwa hiyo kuna mahala sawa tujifunze hichi kitabu, lakini kuna mahala hebu tukiweke pembeni, alafu tujifunze katika yeye, kwa sababu yeye hayupo humu. Hello? Yeye hayupo humu. Yeye yupo. Hello? Akasema mahala fulani, akasema nitamtuma nani? Msaidizi. Yeye akija atawafanya nini? Atawatia katika kweli. Huyo msaidizi hayupo humu, hajaandikwa humu hata sehemu moja, hata kitabu, hata sehemu moja hajaandikwa huyo msaidizi. Ametajwa tu, ila hajaandikwa vile anazungumza, kile anachosema, lile fundisho lake hajazungumza chochote humu. Mwanzo mwisho funua, hakuna sehemu msaidizi ameelezwa. Msaidizi akasema hivi, msaidizi akasema, hakuna. Hajawahi kuongea humu, yuko kimya. Msaidizi anaongea. Sijui kama ninaeleweka. Msaidizi anaongea. Yaani somewhere anaongea msaidizi, lakini hayupo kwenye Biblia. Haongei kwenye hichi kitabu kinaitwa Biblia. Kwa sababu kitabu hichi kimeeleza kuhusu ujio wa huyo msaidizi.
Huyo msaidizi akija atawatia katika kweli yote. Na in fact ataongea yaliyo yangu. Yaani manake nini? Manake ni kwamba huyo msaidizi akija ataongea kuhusu yeye ambaye tumekuwa naye, tumekuwa tumemsikia habari zake, ambaye alikufa akafufuka, ataongea habari zake. Sababu tangu amekuja mpaka anaondoka habari zake hakuna anayezifahamu. Na ndio maana kuna mara anasema ningeliwaambia mengi. Ningeliwaambia mengi, lakini sasa hivi ni ngumu kidogo. Kwa nini ni ngumu kidogo? Ufahamu wenu haujawa sawa, hamjaelewa bado akili zenu zina maziwa mengi. Hebu imagine huyu ni Petro anaambiwa. Eric, huyu ni Petro anaambiwa. Sema akili yako bado ndogo Petro. Imejaa maziwa. Nataka ufike mahala hayo maziwa yatoke, afu huyu Roho akija atawaambia iliyo kweli. Ila kanisa leo limekubali kabisa yale yaliyoishia kwa Petro, yale yaliyoishia kwa Yohana, yale yaliyoishia kwa Luka, yani hayo ndio ya kwake, hayo ndio yanayashangilia kila siku. Maana yake nini? Kanisa limebaki kwenye utoto, alikui, aliendi kwenye niite nini? Kiingereza wanasema maturity, Kiswahili ni nini? Kukua, si ndio? Ndio hiyo hiyo, si ndio? Ndio hiyo hiyo. Yaani kanisa halifiki kwenye kukua na haliwezi kwenda kwenye kukua. Kwa nini? Kwa sababu wamekwama kwa Yohana, kwa sababu wamekwama kwa Luka, kwa sababu wamekwama kwa Marko. Kukomaa, yes. Tufikie kukomaa. Kweli ni watoto, sisi tumezaliwa na Mungu, ila hatujui chochote kuhusu Mungu. Hatujui chochote kuhusu baba yetu. Hatumfahamu baba yetu. Kwa nini? Kwa sababu tumeng'ang'ania Marko, Yohana, Luka na nani? Wakati anasema huyo msaidizi akija atawatia katika kweli yote. Atawatia katika kweli yote. Leo kanisa halitaki kumsikia msaidizi, nataka kusikia Biblia. Hiyo imeandikwa wapi? Hiyo haijaandikwa, hiyo tu Roho Mtakatifu amesema nami anasema hiyo hatuihitaji. Kwa sababu kitu chochote nje ya maandiko sio kweli. Anasema andiko lolote lenye pumzi ya Mungu. Yaani wanataka neno lenye pumzi ya Mungu litoke kwenye hichi kitabu kidogo kidogo kinaitwa Biblia. Ndio neno lenye pumzi ya Mungu. Kristo. Pardon? Haimo humo. Kristo anasema nitawapelekea msaidizi. Huyo msaidizi wakija atawaambia vitu vitatu vikubwa. Hello? Atawaambia vitu vitatu vikubwa. Cha kwanza atazungumza kwa habari ya haki. Cha pili atazungumza kwa habari ya hukumu. Cha tatu atazungumza kwa habari ya nini? Ya dhambi. Vitu vitatu. Alafu akatoa samari ndogo ya hivyo vitu vitatu ambavyo atavizungumza. Akasema kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamtaniona tena. Hiyo maana yake ni kwamba huyo msaidizi akija ataongea kwa habari ya haki kwa mapana makubwa mno, simply kwa sababu Kristo ameenda zake kwa Baba. Kwa hiyo anaongea habari ya manake ni nini Kristo kwenda kwa Baba. Huyo nani? Huyo nani? Huyo nani? Msaidizi ambaye hayupo humu. Hamna kitabu chake humu. Lakini pia kwa habari ya dhambi ataongea habari hii. Ataongea habari ya kwamba hamkuniamini mimi. Sasa ataongea kwa mapana yake ni nini manake hamkuniamini mimi. Kwenye kitabu hichi hakuna sehemu iliyoandikwa habari hizo za kutokumwamini yeye zikoje, ila zinazungumzwa na Roho Mtakatifu kwa mtu ambaye yuko tayari kupokea Roho Mtakatifu, akamsikiliza Roho Mtakatifu, afu akazungumza bila kuogopa, akazungumza kitu ambacho hakipo kwenye hichi kitabu. Hichi kitabu kimekuwa gereza, watumishi hatuwezi kuongea kwa sababu Mungu akisema na sisi, Roho wa Mungu akisema na sisi, hatuwezi kusema kwa sababu tunaogopa hakipo kwenye hichi kitabu. Kwa habari ya hukumu, akasema kwa habari ya hukumu, kwa sababu mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kufanya nini? Kuhukumiwa.
Pia Roho Mtakatifu anazungumza na watumishi wa Mungu wengi duniani kwa habari ya hukumu iliyokwisha kufanywa, ila kwa sababu haijaandikwa kwenye kitabu hichi hatuwezi kuzungumza. Sasa Kristo anataka tutoke kwenye hili boksi, tuzungumze, tukue. Asante mama mchungaji. Tukue, tuzungumze na tuzungumze freely, yani tuzungumze huru kabisa bila kujali kitu fulani kinaitwa Biblia. Yaani isikusumbue kitu kinaitwa Biblia. Weka huko pembeni afu zungumza vile Roho anakuambia. Roho anasema na wewe. Zungumza. Zungumza kama wao walivyozungumza. Wao nao walizungumzishwa, wakaandika. Na wewe pia umezungumzishwa, zungumza, andika bila kuhofu, bila kufikiria kwamba lakini hii sasa ngoja niitafutie mstari wa kusimamia. Hakuna mstari wa kusimamia. Achana na biashara za mstari wa kusimamia. Roho Mtakatifu anasema yeye akija atatutia katika kweli yote. Yeye akija atatutia kwenye kweli yote. Sasa tuzungumze kweli yote. Inakuwaje miaka 2000 imepita mpaka leo kweli yote haizungumzwi? Kwa nini? Kwa sababu watu wanaogopa Biblia. Huyu amekuwa kamanda polisi. Yaani ukizungumza tu unapimwa kutokana na hichi kijitabu kidogo kilichotungwa huko na wazungu fulani kwa sababu za kwao wenyewe. Kwa hiyo unapimwa kutokana na hicho, anasema hiyo imetokea wapi? Hiyo itakuwa roho nyingine kwa sababu haimo kwenye Biblia. Hakusema roho huyo akija atazungumza yaliyomo kwenye Biblia. Hakusema hivyo. Anasema atazungumza kwa yaliyo ya kwake nani? Kristo. Sio yaliyoko humu. Mahala fulani wanafunzi wakawa wanasoma soma hii Biblia, wanaisoma soma, wanaisoma soma. Akawaambia haya maneno. Hebu sikiliza alichowaambia. Sikiliza alichowaambia. Kuna kitu fulani aliwaambia. Excuse me. Hii hapa. Sikiliza, akawaambia mwayachunguza maandiko. Hello? Mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake. Na hayo ndiyo yanayonishuhudia, wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Unasikia? Wanafunzi au Mafarisayo wameng'ang'ana na maandiko. Kila akiongea anasema imeandikwa. Kila wakiongea imeandikwa. Yaani walikuwa hata hawataki kumsikiliza Yesu. Akizungumza Yesu akizungumza anasema lakini imeandikwa. Lakini imeandikwa. Lakini imeandikwa. Mwisho wa siku akasema, mnajua nyinyi mnayachunguza sana maandiko, mnafikiri ndani yake humo kwenye hayo maandiko mnao uzima wa milele. Ila kwangu mimi hamtaki kuja ambaye ndio uzima. Sasa akawaambia huyo Roho akija atawaambia habari za kwangu mimi, sio za kwenye maandiko. Humu kwenye maandiko imeandikwa habari ya Mariamu akachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaa mtoto, jina lake wakamuita na sijui Yesu, Yosefu, sijui nani, akaja hivyo ataishi, alafu akafa, akafufuka. Humu ndio imeandikwa, lakini haijaandikwa kuhusu yeye. Yeye ni nani? Haijaandikwa kwenye hichi kitabu, haijaandikwa. Ila huyo Roho wa kweli akija ndio anatutia kwenye hiyo kweli kwamba huyo ni nani. Ndio maana anasema akawafanya wengine mitume, wengine manabii, wengine wainjilisti, ili kuwafanya nini? To perfect the saints, kuwakamilisha watakatifu. Hata kazi ya huduma ifanye nini? Itendeke. Hata mwili wa Kristo, hata tutakapofikia nini? Umoja wa imani na kufikia katika kimo cha cheo cha utimilifu wa Kristo. Lakini katikati hapo kuna mahala anasema na kumfahamu sana mwana wa nani? Wa Mungu.
Huyo Roho akija anatufahamisha kuhusu mwana wa Mungu. Lakini haimo humu. Haimo humu kwenye hichi kitabu. Soma hichi kitabu mwanzo mwisho, hautamfahamu. Nakwambia ukweli, na wewe unayenisikiliza kwenye redio, unatazama kwenye TV, soma mwanzo mwisho, hautamfahamu mpaka utakaporuhusu kumsikia Roho ambaye ndio anakuja kututia kwenye hiyo kweli ya yeye huyu ni nani. Sisi tutaishia kusema tu, kwani wao wanasema mimi ni nani? Nasema, wewe ndiye Kristo. Okay, sawa, tumejua yeye ndiye Kristo. Kristo ni nani? Wapi wameandika humu Kristo ni nani? Hakuna. Hakuna sehemu imeandikwa humu Kristo ni nani. Hamna anayejua. Nani atakuambia? Roho Mtakatifu. Yuko wapi? Emfanya hivi. Yaani manake yuko. Yuko. Yaani anatakiwa umsikie tu. Yuko. Anakaa ndani yako. Anakaa ndani yako. Inatakiwa umsikie ili umjue huyo Kristo. Kristo ni nani? Huyo Kristo haongelewi humu kwenye hichi kitabu kidogo kinaitwa Biblia. Haongelewi humu na hawezi tosha kuongelewa humu. Kanisa tukue, tufike kwenye ukamilifu wa kumfahamu sana Kristo, wa kumfahamu sana mwana wa Mungu, wa kumjua sana mwana wa Mungu. Kadri unavyozidi kumjua mwana wa Mungu ndio unavyozidi kuifahamu kweli, na kadri unavyozidi kuifahamu kweli ndivyo unavyokuwa huru, na unakuwa huru kweli kweli. Lakini tukikaa tu tukawa na Ukristo ule ambao tumeuzoea kila siku wa kusema Ukristo wa kubatizwa, wa kuoa, wa kuzikwa, si ndio? Ha? Si ndio ubatizo? Ubatizo, Ukristo wa ubatizo, Ukristo wa kuoa kwa kuolewa, Ukristo wa kufa na kuzikwa. Ndio Ukristo uliopo. Huo hatujatumwa huo Ukristo. Tumetumwa Ukristo wa kumfahamu yeye. Tukishamfahamu yeye, tuwajulishe wengine kuhusu yeye ni nani, hata wafikie kimo cha cheo cha utimilifu wa nani? Kristo. Hatuwezi kufikia kwenye kimo cha cheo cha utimilifu wa Kristo huku tumeng'ang'ania. Wakina Luka ndio wanatuendesha, wanatupeleka. Wakina Luka wenyewe Yesu aliwaambia bado maziwa ni maziwa, mnanuka maziwa kabisa. Sasa hivi siwezi kuwaambia. Inawezekana labda hawajaandika tu, waambia Bwana Yesu tuambie tu, tuambie, anasema amna. Nyinyi nikiwaambia ninyi, yaani hamtaelewa kabisa. Kwanza mtazidi wale jamaa. Kuna jamaa fulani waliwahi kuambiwa hivi, wakaambiwa mkila nyama yangu na mkanywa damu yangu, nyinyi hamtakufa kabisa. Akamwambia tumeng'amua wewe una nini? Una pepo. Na amewaambia tu hicho. Akagundua pale pale, akagundua akasema, hawa bado kabisa. Kuanzia wakati huo Yesu akaacha kuambia vitu. Inawezekana ungemuelewa pale, angeendelea mbele, angewaeleza zaidi kwamba unajua mimi ni hivi, unajua mimi ni vile, unajua mimi ni kile, mimi ni vile. Kwa hiyo mpaka anaondoka aeleweki. Anawaambia Roho huyo akija atawatia katika kweli. Sasa watoto wa Mungu, embu tukae, tufahamu, tutazame kwa makini, tufungue macho yetu ya rohoni, tumsikilize huyu Roho wa kweli ambaye ametumwa miaka 2000 iliyopita. Anasema na nini? Anasema nini na sisi? Anatufunulia nini? Anatuambia nini? Na tusibaki kwenye Yeremia, Mathayo, sijui nani. No, wale nao walikuwa na cha kwao kwa nyakati zao. Asante sana Chuma. Hizi ni nyakati zako. Hizi ni nyakati zako ambazo Roho anataka kuongea na wewe. Zamani Roho alikuwa anakaa kwa Yeremia, afu anaondoka anakuja kwa Amosi, afu anaondoka anakwenda kwa Zakaria, afu anaondoka, akukaa hapo akadumu. Leo Roho anakaa kwako muda wote, lakini hutaki kumsikia. Ila yule jamaa ambaye alikuwa anakwenda anakaa kwake muda mfupi tu anamsikia, na alikuwa anaandika haya yote. We anakaa kwako siku zote, umebaki kula naye tu maharage na chai na chipsi, unaona raha kabisa. Ukaenda labda disco ukacheza hapo disco, unaona raha kabisa. Wakati hujui huyu Roho amekuja, kuna vitu anataka azungumze kupitia wewe, kuna vitu anataka afunue kupitia wewe.
Ila kwa sababu umefumba macho yako ya rohoni, masikio yako ya rohoni umeyafumba, hawezi kuzungumza, amekaa kimya. Anasubiri mpaka pale utakapoamini, utakapojua kwamba Roho anataka kuzungumza na mimi jambo. Church, kanisa, amka. Amka. Ondoka kwenye huo usingizi. Toka kwenye huo utotoro uliolala. Anza kusikia. Kuna wimbo fulani aliimba jamaa mmoja amesema natural mystery. There's a natural mystery growing through the air. And if you listen carefully now you will hear. Sasa ushawahi kusikia? Anasema kuna vitu fulani natural mystery, natural mystery, natural mystery kwa Kiswahili ni vitu vilivyo, yani vitu vya asili lakini vilivyofichika. Yani haviwezi kuelezeka kirahisi rahisi. Yani ni vitu vipo lakini it's a natural mystery. It's blowing through the air. Yani vinavuma hewani. Ukikaa ukitulia kwa umakini ukasikiliza, unaweza ukasikia. Inawezekana ikawa ni, akasema it might be the first trumpet. And so inawezekana ikawa na tarumbeta ya kwanza, lakini pia inawezekana ikawa na tarumbeta ya mwisho pia. Alafu huyu ni chizi tu mmoja anaitwa Bob Marley anaongea hivyo vitu. Na ndicho hichi ninachokiongea hapa. It's a natural mystery. Kwamba Roho Mtakatifu anaongea ila watu hawapo tayari kusikia. Wanataka kuwasikia watu ambao waliambiwa hawana uwezo wa kusikia hivyo vitu. Isaya akasemaje? Lakini hawataki kumsikia yeye ambaye ameletwa kusema na sisi kipindi hichi. Waibrania anasema hivi. Waibrania 1, yote tunaijua hii, lakini isikilize hii. Waibrania anasema hivi. Anasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Hello? Kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana. Mwana mwenyewe ni nani? Mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana. Mwana mwenyewe ni nani? Ha? Wewe. Mungu anataka kusema kwa njia ya wewe, pastor. Wewe. Mimi atasema na mimi. Ndio. Wewe. Anataka kufunua mambo makubwa kupitia wewe. Lakini ukae uamini kweli anaweza kusema na mimi. Sasa nitasikiaje? Amini kwamba yuko Roho Mtakatifu ambaye ametumwa, ambaye Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Huyo Roho Mtakatifu ametumwa kuja kututia katika kweli yote. Kwa hicho ndio kitu tumetembea nacho. Tukizungumza na watoto wa Mungu kokote tunawaambia guys, wake up. Amka. Time, mmelala kwa muda mwingi sana. Umeshakucha asubuhi, amka uangaze, nuru yako imekujia. Amka utazame, amka uone. Na leo naongea na club hapa, naambia guys, wake up. Wake up. Au sihitaji watu wote muamke. Yaani mimi nahitaji mtu mmoja tu hapa amke. Mmoja tu. Sasa sijui kama ni wewe, lakini mtu mmoja tu anabadilisha the whole thing. Kila kitu kinabadilika. Anapoamka tu, anapofungua tu masikio yake, anapofungua tu macho yake, tazama, anaona moja kwa moja, anasikia moja kwa moja Roho Mungu anazungumza nini. Tutatoka kwenye ile hali ya kuzungumza kila wakati tunazungumza dhambi, kila wakati tunazungumza dhambi, kila, yani dalili kubwa ya utoto ni dhambi. Paulo mara fulani anasema uzinzi usitajwe kwenu. Mimi ninawaambia kitu kimoja, anasema neno dhambi. Paulo alisema uzinzi usitajwe. Mimi nawaambia dhambi isitajwe kwenu. Yaani sio dhambi isifanywe, isitajwe. Dalili mojawapo ya kukua katika Kristo ni kutokutaja dhambi. Dalili Ya kukua katika Kristo ni kutokutaja dhambi. Dalili ya kukua katika Kristo ni kutokuwa na dhambi. Yaani kwamba wewe una uhakika mimi sina dhambi. Hiyo ni dalili ya kukua katika Kristo. Ukiona umefikia hapo ujue umeanza kukua katika Kristo, kwamba wewe huna dhambi. Na sio tu huna dhambi, haiwezekani uwe na dhambi. Haiwezekani uwe na dhambi. Kwa nini? Umefahamu. Umefahamu nini? Umemfahamu Kristo. Umemfahamu Kristo. Kristo ni nani? Kristo ni nani? Mwanamke mmoja alimwambia Yesu, anasema najua habari hizo. Najua kuna Masihi mmoja aitwaye Kristo atakuja, atatuambia yote. Najua yule mama. Afu hakuwa Myahudi. Hakuwa Myahudi, lakini alikuwa anajua kwamba Masihi akija ataongea habari yote. Na Masihi alipokuja mpaka anaondoka hakuongea yote. Akamaliza akasema hivi, namleta msaidizi ambaye ndio ataongea yote. Lakini leo kanisa limekataa kumsikiliza msaidizi ambayo inawatia katika kweli yote. Wamebaki kuwasikiliza watumwa ambao walishindwa kumuelewa. Hata huyo Yesu alipofika hawakumuelewa. Hawakumuelewa. Yohana hakumuelewa. Petro hakumuelewa. Luka hakumuelewa. Kwa nini? Maziwa yamejaa kichwani. Anawaza kutoa tu jambia na kukata masikio ya watu. Wewe unategemea huyo mtu unaweza kumwambia nini kuhusu Kristo? Anakata masikio ya watu. Eti mtu anakata masikio ya watu, unaweza kumwambia nini kuhusu Kristo? Anafundisha ugaidi. Tuvuke. Tuvuke wakina Petro, tuvuke wakina Yohana, twende mbali. Hello. Iko hivyo. Wewe ni wa thamani, wewe ni wa juu mno. Mungu amekuweka kipindi hichi. Ngoja niwaambie. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani kuna wakati unaweza ukakaa chini afu ukajiuliza, hivi kwa nini Mungu amefanya dunia? Afu usipate majibu. Umeshawahi kukaa? Mimi nimeshawahi kukaa. Kwani hivi kwa nini? Hivi why? Yaani huyu jamaa, yaani aliwaza vitu gani? Yaani aliwaza tu kwamba tuje tule tu hapa chips tufanye nini? Alafu nini? Alafu nini? Ukiwaza katika picha hiyo unaona haina maana yoyote. Ila ukiitazama kwa kina, ukatazama mission yake, unagundua kuna namna anataka tukae. Na mtu ambaye anaweza kuweka hiyo namna anataka tukae ni wewe ambaye upo leo. Umepewa hilo jukumu la kuhakikisha una perfect kile ambacho yeye anakitaka. Kuna watu fulani anawataka katika ulimwengu wake fulani ambao ukienda kule utaelewa maana ya kuishi. Sijui kama umeelewa ninachosema. Kuna ulimwengu wake fulani upo ambao amekuweka wewe uwa perfect watu waelekee kwenye huo ulimwengu. Afu ukifika kule utagundua kwa nini alifanya watu waishi. Ila kwa sasa hivi huwezi kuelewa. Yaani unaona kama mazingaombwe tu. Yaani yupo tu, huyu mara huyu kazaa, huyu mara kafa, huyu mara kaugua kile nani COVID, huyu mara kaugua kansa, huyu si kaugua sijui kitu gani, huyu si kafanya nini, huyu yani vurugu. Haileti maana, haileti taste. Ila mbele huko utakuja kugundua kumbe is full of taste. Yaani imejaa ladha, kitu kikubwa kabisa. Sasa ukishaelewa hicho, fanya basi. Unafanyaje? Anza kujitambua. Ondoka kwenye box hili. Panda juu kabisa. Anza kuzungumza maneno kabisa konki ambayo uko barabarani wakikuona wanakuona kama chizi. Unaongea. Kule tulipokuwa kule Simiyu tukitembea, tulikuwa tukikutana tu barabarani mtu unaweza kumsalimia anamwambia hauna dhambi. Yaani unakutana naye tu barabarani unamwambia hauna dhambi. Ile spirit inabidi tuilete humu, hauna dhambi. Yaani ametutuma tu tuseme tu hicho. Yaani unakutana tu na huyu dada unamwambia hauna dhambi. Haumjui. Unamwambia hauna dhambi. Sasa wewe unasemaje sasa? Unasema una. Kwani uamini una dhambi? Hauna dhambi. Basi ikawa ndio salamu yetu tunatembea nayo kule. Nafikiri mpaka Tarime tumeenda. Hauna dhambi, hauna dhambi. Habari hauna dhambi. Mpaka Karatu tulizungumza hicho. Hiyo kitu kama imepotea Moshi.
Karatu iliendelea.
Karatu iliendelea. Moshi ndio ilipotea. Lakini sehemu zote tulikutana na watu wanaambia hauna dhambi. Sasa watu wanasema hauna dhambi, sema hauna dhambi. Hauna dhambi.
Yaani ndio mission tulionayo. Tunataka tufikie hapo. Unaweza ukamwambia mtu hauna dhambi, dhambi zako zimesamehewa. Iko hivyo. Ni kama uchizi, lakini ndivyo Mungu anavyoanataka tuwe. Nilivyozungumza hapa, kuna mtu mmoja akinisikiliza anafikiri labda kuna kitu fulani Mungu anataka tuwe cha ajabu sana. No, anataka tuwe machizi hivi. Yaani tuzungumze mambo yake ya kichizi chizi haya ambayo yameitwa mambo ya kipuzi. Ya kwamba mama wa neema, una dhambi. Machichi, una dhambi bwana. Hauna dhambi. Unakutana tu mtu barabarani unamwambia hauna dhambi. Afu imeisha. Imefanya nini? Imeisha. Yaani yule mtu aende aamini ulichokisema, asiamini, haibadilishi kauli yako. Iko hivyo milele, imenyoka hivyo kwamba huyu mtu hana dhambi. Na hata mbingu haiwezi kubadilisha. Kwa nini? Amesema chochote utakachokifungua hapa duniani kitakuwa kimefanya nini mna? Kitakuwa kimefanywa nini mbinguni? Kimefunguliwa. Kwa hiyo unakuja unamwambia huna dhambi, maana umemfungua. Mbingu na yenyewe haina uwezo wa kufunga. Anasema Kristo chumvi amemfungua huyu bwana. Hakuna namna tunaweza kumfunga. Ndio uchizi ambao unauzungumza. Hiyo iko mbali kabisa na Luka, iko mbali kabisa na kina Yohana, mbali kabisa. Hivyo ni vitu ambavyo japokuwa unaweza ukasoma ukaona kama vile waliokuwa wanazungumza, huyu ana uwezo gani wa kusamehe dhambi? Iko kama vile labda walikuwa wanazungumza Mafarisayo wenyewe peke yao. Hata kina Yohana na wenyewe pembeni unaweza kuta walikuwa wanazungumza sema, huyu mwenzetu anapotupeleka sio kwenyewe. Inawezekana kabisa walikuwa wanasemeshana hicho. Kwani kwa sababu ni kizazi kimoja na wale. Kwa hiyo nataka tuvuke kitabu. Tuvuke hichi kitabu. Hichi kitabu tukivuke. Twende mbali, tutende kazi za Baba yetu ambazo ametutuma. Amen. Yako mengi kabisa nataka nizungumze leo, lakini Chumvi naye atazungumza. Chumvi naye atazungumza. Dakika hizi zimebaki kabla takriban kama dakika 25. Naye atazungumza. Alafu baada ya hapo nitazungumza tena na mimi jambo fulani. Pastor, karibu.
Shalom wafalme. Nimefurahi sana kuwaoneni tena kwa jinsi ya mwili. Nimesikia vizuri sana. Sina kitu kigeni sana ambacho nitakisema, lakini nataka niseme tu kwa hiki ambacho mfalme alikuwa anakiongea. Ninataka kuthibitisha kwamba hivi ni kweli kwamba hatuna kitu kwenye Biblia, ila tuna kitu nje ya Biblia. Nataka tufanye tu hiki. Hebu kila mmoja aliye na Biblia ashikie Biblia yake, ikiwa kwenye ni Biblia ama ni Biblia kwenye simu. Ninaomba tusome waraka wa tatu wa Mungu. Tafutie waraka wa tatu. Pekua hapo, natafuta waraka wa tatu wa Mungu. Waraka wa tatu. Waraka wa tatu wa Mungu. Ya kwako imezeeka sana bila shaka. Pekua kidogo hapo. Labda kwenye simu huko Pastor Eric, waraka wa tatu wa pale wa Mungu. Hamna. Sole, sole, sole. Kumbe hamna waraka huko. Hakuna waraka wa kwanza pale, wa pili nimekosea, waraka wa pili. Waraka wa pili wa Mungu. Hamna. Ya, nashika nimejichanganya kidogo hapo. Ya, nimekumbuka, tufunue waraka wa tatu wa Roho Mtakatifu. Ya. Funua hapo dada. Waraka wa tatu wa Roho Mtakatifu pale. Hamna hata hiyo. Waraka wa pili wa Yesu. Wa Yesu Kristo, waraka wa tatu basi wa Yesu Kristo. Hata hiyo hamna. Hata hiyo hamna. Hamna waraka wa pili wa Yesu Kristo hapo. Hamna. Waraka wa kwanza wa Roho Mtakatifu hamna. Na waraka wa tatu wa Mungu hamna sasa. Yaani hawa wote hawana waraka humu. Halo. Kumbe humu kuna nyaraka za majamaa fulani tu. Nyaraka zao. Na tunasema eti tunajifunza Mungu, eh? Kwamba tunataka kusikia Mungu. Tusiwe tunasema hivyo. Ukisoma Biblia ujue unajifunza habari za jamaa fulani. Sio maana yake?
Kwamba nataka kumsikiliza Isaya lakini sio Mungu. Nataka kumsikiliza Yohana lakini sio nani? Si ndio tumetafuta hamna jamani? Waraka wa Mungu hamna kwenye Biblia. Si ndio maana yake? Waraka wa Roho Mtakatifu? Hola. Waraka wa Kristo Yesu hamna. Hapo ndipo ambapo kanisa linatakiwa lifike sasa. Kanisa linatakiwa lifike hapo sasa. Limuishi. Kanisa limuishi Baba, limuishi Roho. Halo. Hey, unatakiwa uishi hapo. Na kanisa limekatalia hapo, limekatalia kwenye kitu kinachoitwa Biblia. Yaani liko tu hapo. Ukiwaambia halo hauna dhambi, anakuambia imeandikwa. Unaona hiyo shida? Wewe hauna dhambi. Imeandikwa. Tukisema ya kuwa hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake watu wanataka waishi wakiwa wenye dhambi. Na wanasahau ya kuwa mshahara wa dhambi ni nini? Jamani, jamani. Nikikwambia ya kwamba hauna dhambi, hautaki kukubali. Nikikwambia mshahara wa dhambi ni mauti, hautaki tena kukubali. Unataka nini sasa? Sababu si umekatalia kwenye Biblia. Nikisema hakuna dhambi, wewe unasema yeah, wewe ni mpinga Kristo kabisa. Tukisema ya kuwa hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe, wala hiyo kweli haimo ndani yetu. Basi sawa basi, kwa sababu wewe ndio unajua ni mwenye dhambi, basi wewe ni mwenye dhambi. Wewe ni mwenye dhambi. Hey, sisi ni wenye dhambi bwana. Hakuna mkamilifu rafiki yangu. Sisi ni wenye dhambi. Sisi ni wenye dhambi kabisa. Yaani sisi ni wenye dhambi. Na maandiko mengine hapo mengi ya kwamba unapojikiri ya kwamba wewe ni mwenye dhambi, Mungu anakukubali. Haya sawa. Lakini basi wewe ni mwenye dhambi ndio. Na mshahara wa dhambi ni nini? Na mauti inayozungumzwa sio ya kupelekwa makaburini pale, ni mauti ya adhabu ya milele. Kwa hiyo yeyote ambaye anayejikubali kwamba yeye ni mwenye dhambi, maana yake anajikubali kwamba anastahili kuhukumiwa ama kukataliwa na Mungu milele. Si ndio maana yake? Kwa hiyo kanisa lifike mahala mwambie mtu yeyote, hata kama hataki, kwa kuwa tunawahurumia na tunawapenda, mwambie ndugu yangu, wewe hauna nini? Hauna dhambi. Na acha kujihukumu, acha kujishtaki. Acha kujitoa kwa baba yako. Acha tabia za mlisha nguruwe yule. Alipolisha nguruwe kule akachemka, wakati anarudi kwa baba yake amejaza mawazo ya kinguruwe nguruwe. Anajiona hafai, anasema nitaenda kwa baba nimwambie hivi. Mawazo hayo ni ya kijinga sana. Nikamwambie baba, mimi sifai ama sisitahili kuitwa mwanao. Eti hiyo ndio lugha. Yaani mtu anaenda kujidireti kwa baba yake kwamba baba, kuanzia sasa hivi mimi sio mwanao. Jamani, na watu wengi wakitazama mawazo ya yule ndugu wanaona kama ni mawazo ya busara, ya hekima. Na watu wanahubiri hiyo, uwe kama mwana mpotevu. Mimi sitaki kuwa mwana mpotevu. Kwa hiyo akaenda na mawazo hayo. Baba yake akamwona kwa mbali, akampokea, wala hajamsema kwamba wewe ni mkorofi, umetoka wapi wewe mjinga. Biblia inasema, hicho kitabu kinasema akampokea, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Akamwambia karibu mwanangu. Mtoto amejaza ujinga, pamoja na kuambia kwamba yeye ni mwana bado anasema baba, nimekosa mbele yako na mbele za mbingu, sifai kuitwa mwanao. Jamani, baba alijibu ule ujinga? Hakujibu hata moja. Ndipo anaitisha vazi. Anasema nileteni vazi lililo safi. Leteni na viatu kwa mwanangu. Vikeni na pete huyu. Jamani. Lakini kanisa bado limefungwa kwenye namna ambayo ni uchawi. Mimi naita ni uchawi. Kwenye Biblia kuna uchawi wa kutosha. Yaani humo kama ni ushirikina huko hapo. Na ndio maana hiki kitabu kinatumiwa na watu wa kila aina. Si ni ushirikina tupu. Kila mmoja anavutia tu kwake, huyu anasema hiki, huyu anavuta hapo, huyu anafanya. Yaani kila mmoja anaweza akafanya sarakasi zake kupitia hicho kitabu. Kila mmoja. Na ukiwaeleza ukweli, jamani, Kristo alishamaliza yote, ni kwamba hamna dhambi kabisa. Na wao ndio wanaimba yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari. Wakimaliza, Baba tusamee dhambi. Si ni wagonjwa wa akili hawa? Hawa wapelekwe Mirembe wote hawa. Yaani walioko Mirembe waachiwe, hawa wapelekwe Mirembe. Ni matatizo makubwa. Ni matatizo. Lakini ashukuriwe Baba.
Watu ambao wako hapa na wanaotufuatilia wanaposikia maneno haya na kuyaamini, ni jeshi kubwa katika ulimwengu. Wao ni nuru kabisa, ni baraka mahala pote. Wao ni chumvi, watafanyika ladha kwa watu waliopotea, waliopoteza ladha, ambao wamejazwa mauti, watajazwa uzima tena kwa mara nyingine. Haleluya! Ninyi ni baraka sana. Nimefurahi kuwaona washindi. Nimewamisi muda mrefu sana, lakini nimefurahi sana kuwaona tena. Yaani nikiwaona hivi nasikia raha. Sina kitu kingine ambacho nasema, Kristo, Makristo mmeinuliwa juu na mmebarikiwa sana. Ninyi ni baraka. Wafanyeni watu wengine kuwa baraka. Mimi nimeamua kuwa baraka milele. Nitabariki watu wengine wakati wote. Haleluya. Amen. Mmebarikiwa sana. Amen.
Haleluya. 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 Hebu jipigie makofi kwa kuyasikia haya maneno. Kabla tuendelee na ratiba, ikiwa tunafahamu tunataka kusikia kutoka kwa mama, si ndio? Tunataka kusikia kutoka kwa mama, si ndio? Mama, karibu sana. Makofi mengi wakati mama anaendelea anakuja. Nataka nisikie makofi yako mengi sana. Ongeza makofi wakati mama anafika. Ongeza makofi mengi sana. Mama amerudi kwenye siti, ongeza makofi. Mama anakuja, ongeza makofi mengi sana. Robi naye alitaka kupiga makofi, maana akasema kama kuita. Mpigeni makofi na Robi sasa. Mama karibu sana.
Uninyunyizia maji wakati wa ukame, uachi ninyauke, ona kupenda, uninyunyizia maji wakati wa ukame, uachi ninyauke, ona kupenda, na kupenda mimi, na kupenda, na kupenda, nyunyuzi wangu, ona kupenda. Kwa kweli tunasema tunakupenda. Nani unampenda? Unatakiwa umpende huyo uliokaa naye hapo. Haleluya, haleluya. Je, unampenda? Kumpenda ni hatua pia ya kukua. Kumpenda huyo uliokaa naye hapo jirani ni hatua ya kukua. Asante sana mzee wa neema, tulikumisi siku nyingi, hasa mimi ndo nilikumisi sana, lakini hata na watoto wako pia walikumisi sana. Yaani walivyojua leo na kuwepo, angalia walivyojaa.
Lakini zaidi zaidi nifurahi sana pia kumuona Mary. Mary, wewe ni baraka. Wewe ni baraka sana. Wapenzi, alichokiongea mzee wa neema leo, natamani kila mmoja akikamate na akifanyie kazi. Na ninaamini wiki ijayo kila mmoja, kwa sababu tayari umekuwa, naamini utakuwa na mgeni hapo pembeni yako kwa sababu unampenda. Halo? Halo? Tumefundishwa kwa habari ya kukua leo. Natamani tukue kweli. Tusikue kwa maneno, tukue kwa vitendo. Na kila mmoja Jumapili nitakuuliza, uliyempenda ukamleta yuko wapi? Kila mmoja aliyoko hapa, sura zote nimeziona. Hapo ndio nitajua leo neno aliloongea mzee wa neema limekuingia. Hello? Nakupenda, na kupenda mnyunyizi wangu, oh, na kupenda, nakupenda wewe, nakupenda mimi, upenda, oh, na upenda. Haleluya. Kwa kweli chakula tulichokula leo cha kiroho kimetushibisha sana. Binafsi nimeshiba. Na hata chakula ambacho ametupa chumvi ya ulimwengu, kwa kweli kwa siku ya leo kimetosha kabisa, si ndio? Mama asianze kuweka jingo zake leo. Tutaziweka Jumapili ijayo. Bado tutakuwa tunaendelea na ile habari yetu ya maisha, si ndio wapenzi? Na mimi leo nimefurahi sana kumuona baba. Nisichukue muda sana ili niweze kumkaribisha Pastor Mtoto amalizie na section yake ya maombi, kwa sababu naamini kuna mmoja baada ya mwingine atataka amshike baba mkono, aseme naye mawili matatu, aseme na mchumvi wa ulimwengu, ili mambo mengine yaendelee, si ndio wapenzi? Na kupenda, na kupenda, uwachi ninyauke, oh, na kupenda, nakupenda mimi, come on, nakupenda wewe, uwachi, uwachi sitakuacha unyauke. Umebarikiwa sana. Karibu Pastor Mtoto.
Ya, ni wakati mzuri mwingine tunataka tumwambie baba yetu asante. Tunataka kuzungumza na baba yetu. Kwa lugha nyepesi tunaita ni wakati wa maombi.
Lakini ninataka niseme hiki. Ni wakati wako na baba yako kusema naye, kumwambia chochote ulicho nacho moyoni mwako, kwa kadiri nilivyokupatia kumfahamu, kuelewa hivyo na kumtafakari hivyo ulivyotafakari mahala alipokufikisha katika kuelewa, katika kufikiri hivyo. Zungumza na baba yako, zungumza na baba yako, mwambie kitu chochote baba yako, mwambie. Lakini kabla haujaanza kusema, na kwa kuwa nimekuwa hapa kiongozi wa maombi hivi, nataka nikwambie kitu hiki. Kristo ametoka kusema ya kwamba huyo roho atakapokuja atawaongoza na atawafundisha, alafu anawatia kwenye kweli yote. Huyo roho anayezungumzwa ni Mungu. Unaposikia roho, maana yake ndiye baba yako. Huyo ndiye anayekuinua, kukupa kujua kutoka kwake au kutoka juu, sio kutoka kwenye kitabu. Anakupa kujua, anakupa kuenjoy ndani ya roho yako, kupokea sawa sawa na vile unavyohitaji ndani yako. Huyo roho, huyo roho. Na napenda tuimbe wimbo huu kwa ufupi. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Huyo ndio umwambie apokee sifa, si ndio? Ya. Tutaimba wote hivyo kwa ufupi, halafu tutaanza kuzungumza na baba yetu, tumwambie asante, tumweleze mambo yetu pia. Ya.
Roho wa Bwana, pokea sifa milele.
Pokea sifa milele.
Roho wa Bwana, pokea sifa milele.
Roho wa Bwana, pokea sifa milele.
Roho wa Bwana, pokea sifa milele.
Pokea sifa milele.
Roho wa Bwana,
Pokea sifa milele.
pokea milele.
Roho wa Bwana tunakushukuru. Roho wa Baba asante. Wewe unayetufundisha yote, wewe unayetufunulia yote. Asante, asante, asante kwa mema yote, kwa baraka zote unazotubariki kwazo kwa njia ya Kristo Yesu. Hautwai yaliyo yako, bali yaliyo ya Bwana unatupasha habari. Asante Roho, asante Roho unayekaa pamoja nasi. Asante Roho ambaye unakaa nasi milele. Asante Roho kwa kutuinua juu na kutuketisha juu pamoja na wewe katika ulimwengu, katika ulimwengu, katika ulimwengu, katika ulimwengu wako, ulimwengu umetuketisha katika ulimwengu, katika ulimwengu umetufanya kuwa juu, umetufanya kuwa wafalme. Asante, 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 asante. Wewe unatujenga kuwa kanisa lako. Milango ya kuzimu, kanisa hilo, milango ya kuzimu haiwezi kulishinda. Kanisa hilo ni mimi, kanisa hilo ni mimi, kanisa hilo ni mimi. Umenibariki mno, umenibariki, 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 umenibariki. Na kila mmoja anayesikia habari hizi na kuziamini, umemfanya baraka, umemfanya baraka, umemfanya baraka, umemfanya kuwa uzima, uzima, uzima wa kweli, uzima wa milele. Kila anayesikia habari za Roho na kuzikubali, kwa maana ya kuziamini, umemfanya kuwa uzima, umemfanya kuwa baraka, baraka katika roho na baraka katika mwili pia. Asante Baba, asante, asante, asante. Asante Roho kwa kutupasha habari hizi. Asante Roho kwa kutufunulia haya. Asante Roho kwa kutujulisha jinsi tulivyo. Umetufanya kuwa baraka, umetufanya kuwa washindi. Tunashinda zaidi ya kushinda. Yale tuliyoyaona kwa jinsi ya mwili, tuliyoyasikia kwa jinsi ya mwili, tuliyokutana nayo kwa jinsi ya mwili, katika hayo yote umetufanya kuwa washindi. Umetupeleka juu, tumekuwa washindi. Neno lako linasema umetufanya kuwa mashahidi wa uwezo wako, nguvu zako na matendo yako makuu. Baba, asante. Asante kwa ajili ya kanisa lako. Asante kwa ajili ya watoto wako ambao Bwana umewabariki sana, umewainua sana, umewatukuza sana, umewafanya kuwa uzima, umewafanya kuwa shangwe, umewafanya kuwa furaha, umewafanya kuwa utukufu. Baba asante. Baba asante. Tunakuabudu, tunasema ni asante. Tunakushukuru, tunasema ni asante. Tunakuinulia mikono yetu, tunasema ni asante. Asante kwa baraka zako, asante kwa ushindi unaotupatia katika maisha yetu ya rohoni na maisha ya mwilini. Wewe umetenda mema, wewe umejitukuza, umelitukuza jina lako katika maisha yetu. Umetufanya kuwa na jina jipya ambalo mtu mwingine hawezi kulijua, lakini sisi tunalijua kwa sababu umetubariki katika jina hilo. Baba asante, Baba asante. Hebu inua mikono yako umwambie Baba asante, mwambie Baba asante. Usichoke kusema asante kwa jinsi ulivyo, ni asante. Namna amekufanyia ni asante. Baba amekutukuza. Mwambie asante kwa kunitukuza, asante kwa kunibariki, asante kwa kuniinua, asante kwa kunifanya kuwa baraka.
Umenifanya kuwa baraka. Wewe ni baraka. Mwambie Baba asante kwa kunifanya kuwa baraka. Umenifanya kuwa baraka. Umenifanya kuwa uzima. Riko raba shandarabo. Inarobo, inarobo, inarobo. Ipani na sikishi. Katika jina la Kristo Yesu. Asante kwa kutubariki. Asante kwa kutuinua juu. Asante kwa kutuponya. Haleluya, haleluya. Baba asante, Baba asante, Baba asante, Baba asante. Baba asante, Baba asante. Asante kwa ajili ya taifa letu ambalo tunakaa ndani yake. Tunalibariki taifa letu. Tunabariki viongozi wa serikali. Tunabariki viongozi, tunawabariki. Umewafanya baraka. Tanzania ni amani kwa kuwa umetufanya kuwa wana wa amani. Sisi ni amani. Sisi ni amani. Amani ya Tanzania, amani kwa watu wote. Umetufanya kuwa wokovu. Sisi ni wokovu. Wokovu kwa Watanzania wote. Wokovu kwa jamaa zetu na jamii zetu, katika jina la Kristo Yesu. Asante Baba. Asante kwa kutubariki. Asante kwa kutufanya kuwa majibu. Baba amekufanya kuwa majawabu. Amekufanya kuwa majibu ya maisha yako mwenyewe. Wewe ni majibu, ni majawabu kwa watu wanaokuzunguka. Wewe ni majibu. Wewe ni nuru, wewe ni suluhu, ni suluhisho la mambo yote katika maisha. Unaweza ukamshangilia Baba kwa kukufanya hivyo. Shangilie Baba. Fumbua kinywa chako, mshangilie Baba, mshangilie. Rabo, raba, rabo, riko, rabo, shandaribo. Liko robo. Tumefanywa kuwa baraka, tumefanywa kuwa majibu, tumefanywa kuwa nuru, tumefanywa kuwa furaha, furaha kwa watu wengine. Asante, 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 asante. Asante. Unaweza ukaongeza makofi, ongeza makofi tena. Ongeza makofi tena. Na vigelegele tena, ongeza tena, ongeza tena. Ya. Wewe ni baraka sana. Wewe ni baraka.